Changamoto zetu za maendeleo lazima tuzitafutie majawabu sisi wenyewe. Hatuwezi kusubiri kuletewa maendeleo na mtu yeyote. Tuna miaka 60 ya uhuru, serikali imefanya mambo makubwa, lakini bado viko vitu vidogo vidogo huku chini ambavyo lazima tuvishughulikie kwa nguvu zetu sisi wenyewe kama wananchi. Sasa nimekuja na ajenda ya uongozi shirikishi. Tunataka tufanye ajenda ya uongozi shirikishi, tushirikiane viongozi katika ngazi zote, diwani, mbunge na wenyeviti wa serikali za mitaa. Lazima tufanye kazi pamoja kwa sababu tunatekeleza ilani ya CCM. Hakuna wa kumkanyagia mwenzake, kwa sababu ukimkanyagia mwenzio humkwamishi yeye, bali unachelewesha maendeleo kwa wananchi. Tukishafanya hivyo, nikifanikiwa kuwa mbunge wenu, kazi ya kwanza itakuwa ni mikutano kila kata itakayohusisha wajumbe wa mashina wote na wenyeviti wa serikali za mitaa, kuchakata changamoto zetu kwenye kila mtaa na kuziwekea vipaumbele. Baada ya hapo tutafanya mkutano ili kuthibitisha yale tuliyoongelea viongozi kwenye vikao. Kila mtaa tutafanya mkutano kwenye mitaa yote kwenye jimbo, mitaa 44. Hiyo itakuwa ni kazi ya kwanza. Tunaziangalia vile vipaumbele vilivyowekwa, wananchi tutakubaliana na tunafanya mkataba kati yetu sisi viongozi, kwa sababu lazima tufanye kazi pamoja na wananchi kwenye kila mtaa. Tukifanya hivyo tutaweza kutatua changamoto nyingi. Tutashughulikia mambo ya barabara. Barabara hizi ambazo haziko TANROADS wala TARURA ni za wananchi, na wananchi lazima tuwe na mkakati wa kuzitengeneza. Ubovu wa barabara ni tatizo kwenye mitaa, inafanya hata mitaa yetu inakuwa michafu, hatuwezi kuzoa taka, mitaa inanuka. Maji taka vyooni hatuwezi kufyonza kwa sababu maeneo mengine hayafikiki kiurahisi. Badala yake tunasubiri mvua inyeshe, tunatiririsha maji, jambo ambalo linahatarisha afya zetu kwenye mitaa yetu. Mbili, na ajenda za makundi yote mtambuka, lakini muda hautoshi. Naomba niongelee ajenda ya vijana. Ndugu zangu, vijana ni kundi kubwa kwenye jamii yetu, wako takriban 60% ya sisi sote, na bahati nzuri tumejaliwa kuzaliana. Kila baada ya miaka 10 tukifanya sensa tunaongeza watu milioni 10, na hawa wote ni vijana.
Bado dakika moja.
Lazima tuwaendeleze vijana. Nakusudia kufanya mambo mawili kwa kushirikiana na viongozi wenzangu endapo nitachaguliwa. Moja ni kuanzisha kituo cha maendeleo ya vijana jimbo la Kibamba. Hichi kituo kitakuwa pale kwa ajili ya kuwasaidia vijana kukaa, kufanya ubunifu na kubuni miradi mbalimbali ya kujiendeleza kimaendeleo. Mbili, vijana wetu wengi wanajiajiri kwenye sekta isiyo rasmi, kwa sababu sekta yetu rasmi haina uwezo wa kuajiri vijana wote, hata waliomaliza vyuo vikuu wengine wako mtaani. Vijana hawa wanafanya kazi za machinga, bodaboda na kazi zingine. Lazima tuwatengenezee mazingira wezeshi ili waweze kufanya kazi zao. Kuna tatizo la masoko, kuna tatizo ya maeneo ya kufanyia biashara, lazima tuwasaidie. Nina wazo na nimeanza mazungumzo na vikundi vya vijana kwamba tutengeneze ushirika wa vijana. Nikawa nawaza tukiwakusanya vijana 1000 kwenye ushirika wakaweza kuchanga hata 1000 moja kila siku, watakuwa wamechanga milioni 1 kwa siku, milioni 365 kwa mwaka, bilioni karibia 2 kwa miaka 5. Huo ni mtaji mkubwa, wanaweza kuwa wanakopeshana na kuzungusha, na baada ya muda wakafanya maendeleo makubwa ya kujiendeleza kiuchumi.
Asante, asante.
Ndugu zangu, muda hautoshi, lakini nimesimama mbele yenu kuomba kura zenu za ndio ili nikawatumikie.
Tatu kutoka kwenu, moja. Karibu.
Asante mbunge mtarajiwa, ongea mambo mazuri tumeona. Naomba kuulize swali kabla sijakuelezea chochote. Utafanya nini? Kwa sababu Saranga ni kubwa, ina mitaa mingi, na mimi natokea mtaa Mji Mpya. Kuna barabara. Shida kubwa ya barabara zetu ni kwamba zinaharibika kwa sababu ya mitaro ya maji. Hilo ndio tatizo kubwa. Lakini Saranga kuna unamwangalia kabisa ana uwezo yeye mwenyewe binafsi ya kutengeneza mtaro au kutengeneza barabara, lakini ukigusa pale utaambiwa TARURA hawataki, sijui serikali ya mtaa hawataki, sijui nini. Kwa hiyo tunaendelea kurudi nyuma wakati kuna mtu ana uwezo. Wewe utasaidiaje hayo mahusiano ili ikitokea mtu mwenye kauwezo kake akanyosha hata mita mbili mita ngapi mifereji ya maji machafu ili usipate mzigo mkubwa sana?
Asante sana ndugu yangu, nakushukuru kwa swali zuri. Nimesema tunakwenda kushirikiana, na sisi tukishirikiana tutafanya hizi barabara. Tunaweza hata kuchanga. Kwa mfano, kwenye mtaa mmoja mkasema tutajenga barabara hii kwa miaka 5, hata kama ni mita 100 100 kwa zege kila mwaka, Tutafanya kwa sababu sisi ndio watumiaji wa hizo barabara. Barabara ziko TARURA na za TANROADS zina utaratibu wake. Lazima tukae nao tuweze kukubaliana namna gani, sababu sisi ndio watumiaji wa barabara. Wao kazi yao tumewakasimia kuzisimamia na kuzitengeneza, lakini watengenezaji, watumiaji wa barabara lazima wawe na haki ya kuona utaratibu mzuri unaweza kutumika barabara ziweze kutengenezwa.
Swali la pili. Swali la tatu. Omba kura.
Ndugu zangu Wanasaranga, uzuri ninyi mnanifahamu vizuri. Hii kazi mimi nina uwezo wa kuifanya vizuri kwa kushirikiana na viongozi wote ngazi zote, kuanzia kwenye mashina mpaka juu. Itakuwa ni suluhu. Kwa hiyo nimekuja kwenu kuleta ajenda hiyo ya maendeleo ya jimbo la Kibamba. Naomba kura zenu za ndio. Namba yangu ni namba 8 kwenye karatasi ya kupigia kura. Nipigieni kura alafu mje mnidai. Asanteni sana.